Mwenzetu aliuliza akasema, naitwa Papalimo kutokea Kisongo. Imeandikwa mwanaume amtazamaye kwa kumtamani mwanamke ambaye sio mkewe tayari amezini naye moyoni mwake. Sasa nitawezaje kumwona mwanamke bila kumtamani kwanza?
Kumuoa.
Yani kumwoa. Nitawezaje kumwoa mwanamke bila kumtamani kwanza? Maana mbali na kumpenda tu mchumba wangu, lakini lazima nimtamani pia, maana kwenye ndoa hatuendi kuishi kama mtu na dada yake. Na kumtamani mchumba wangu hakuwezi kusubiri hadi tuingie kwenye ndoa. Nisaidie mwalimu. Macho haya hapa.
Papalimo.
Kaja kaeka kope, kaeka kucha.
Yes.
He? Nikisema tu mashallah nimeharibu.
Umeshazini naye.
Nishazini naye, mbinguni anaingia nani?
Na wazinifu hawaingii mbinguni.
Hawaingii.
Ndio maana kulifika mahali fulani wanafunzi wa Yesu wakasema, kama ni hivyo nani sasa atakayeingia? Na Yesu bado akawapiga na kitu kizito, akasema siowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Okay, mimi ningetamani labda tusome hiyo mistari ambayo yeye ameinukuu, ambayo ni kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 27 na 28.
Sawa.
Mathayo 5 27 na 28.
28. Inasema, mmesikia kwamba imenenwa usizini. Lakini mimi nawaambia kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake.
Sawa sawa. Yesu anasema kwamba mmesikia imenenwa usizini. Kwa sababu hii ni amri ya 7 kati ya zile amri 10 kutoka kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 14 iliyofundishwa kwa kila Myahudi na viongozi wao wa kidini. Kwa Yesu anapotumia msemo wa mmesikia, hamaanishi kudokeza kwamba taarifa hiyo ni ya uongo. Badala yake anafuata kauli hizo kwa ufahamu sahihi zaidi. Na Yesu haendi kinyume na sheria dhidi ya uzinifu, isipokuwa anaikaza zaidi. Ndio maana unaona anasema yeye mwenyewe hiyo 5:17 anasema msidhani ya kuwa nimekuja kutangua Torati, bali kuikamilisha, manake kuikaza zaidi. Kwa hiyo kama alivyofanya hapo awali, Yesu anaonyesha kwamba si vyema vya kutosha kuepuka dhambi ya kimwili. Kwa sababu kile tunachokifikiri mioyoni mwetu kinaongoza kwa kile tutakachokifanya kwa miili yetu. Kwa sababu kila kitu, kumbuke, ni kinaanzia kwenye akili. Kwa hivyo kuheshimu amri hii kunamaanisha kitu zaidi ya kutokufanya ngono nje ya ndoa. Kwa maana kuwa kusudi la Mungu ni watu kudhibiti kile kinachotokea katika mawazo yao au akili yao kabla fursa ya uzinzi wa kimwili kupatikana. Ndicho alichokuwa nakimaanisha hapa Yesu Kristo. Sasa niendelee mbele kidogo. Sasa Papa Limo ameuliza, je, ina maana mke mchumba wangu nisimtamani kwani tutaishi kama kaka na dada? Sasa kutamani anakoongelea Bwana wetu Yesu Kristo siko huko anakojiuliza yeye. Na mimi nataka hapa nianze kutamani anakoongelea Yesu ni kule kunakopelekea watu kuingia kwenye uzinifu. Kwa sababu ukitafakari hapo utaona mazingira Bwana anayoyazungumzia hapo ni ya uzinzi. Manake kumbuka, uzinzi ni kitendo cha kutoka nje ya mpango wa kindoa. Ndio uzinzi namna ulivyo, kwa sababu katika eneo la kukutanika kimwili ndio manake hapo, ambao chanzo chake kinakuwa ni tamaa. Hakuna mtu ambaye anaenda kuzini bila kutamani, amna. Umeona? Na mwingine alikuwa hana hata wazo, lakini amepita tu mdada hivi alivyomwangalia tu hivi. Wanasema kweli uwezo ukazuia ndege kupita kwenye kichwa chako, lakini una uwezo wa kumzuia asijenge kiota. Sasa alipochukuliwa na yale mawazo, basi akajenga kiota.
Akajenga kiota.
Umeona, kuna watu wasemaga shetani hajui unachokiwaza. Lakini kuna vitu vingine hata mimi mwenyewe naweza nikajua unachokiwaza. Hata wewe unaweza ukamuona mtu kajua anachokiwaza. Mfano
Tena wanawake. Mwanamke ukimwangalia kwa kumtamani anajua.
Unaona? Na ukimwangalia hivyo kwenye akili yake yule mwanamke hadhani kuwa unawaza kwenda kuhubiri.
Hapana.
Kuna kitu
Anajua kabisa, na kama kuna kitu umempendea ni kiatu, najua.
Yes. Umeona?
Ona sasa, Bwana Yesu anaweka wazi kuwa uzinzi huwa unaanzia ndani kwenye mawazo ya mtu na moyoni mwake, tofauti na vile inavyodhaniwa kuwa mpaka wakutane dhahiri. Lakini uzinifu, ndo maana niliwahi kuongea wakati fulani watu wakanipinga, nikasema ukimkuta mtu anazini sio dhambi. Yaani ukimkuta mtu yuko ndio kwenye tendo lile la uzinzi sio dhambi, ila ni matokeo ya dhambi ambayo amekwisha kuifanya tayari kuanzia kwenye akili yake.
kuanzia kwenye akili.
Umeona? Kwa hiyo pale anatimiliza kile ambacho angeweza kukizuia matokeo yasitokee mabaya, lakini yeye ameenda pale. Sasa lakini swali linakuja au swali linaloulizwa, je, hatupaswi kutamani kabisa? Yaani hata kidogo yani.
Mpaka ndo nimuoe ndo nianze kumtamani.
Na kama tukitamani tutakuwa tunafanya makosa. Na hapo nataka nianze kuingia ndani kabisa.
Karibu.
Kwa sababu kila kitu Mungu amekiweka katika utaratibu wake. Ni sawa na kusema kwa nini ulafi ni dhambi wakati Mungu ametuwekea ndani yetu hamu ya kula. Yani ndio maana sasa kila kitu Mungu amekiweka katika utaratibu wake. Au kwa nini nafikiri kuna dada zetu ambao wanapata ujauzito lakini wakuta yeye anatamani kula udongo tu. Umeona? Au niseme kwa nini nisinywe pombe wakati ninajiona kabisa nina kiu nayo. Kama Mungu angekuwa hapendi, kwa nini ameniwekea kiu hiyo? Ndio maana yake tungekuwa tunasema hivyo. Lakini unajua kabisa ukizidisha kula kuna madhara mwilini. Ukumbuke hilo. Pia ukila ukinywa kitu kisichopaswa utajisababishia madhara we mwenyewe. Kwa vivyo hivyo katika tamaa haijawekwa iwe ni kutamani tamani tu. Ila kuna kitu kinacho yani uwe mtu mtu ambaye anatamani tamani tu kila kitu kinachokatiza mbele yake. Bali Mungu aliumba hiyo mahususi kwa wanandoa. Yani ikae kwa watu wenye mahusiano. Hivyo ikiwa upo humo huna budi kuzielekeza sasa hizo tamaa zako kwa mwenzi wako. Kwa ambaye ni nani? Ni mkeo au mumeo. Umeona? Na kama bado hujaingia humo, manake unaweza yani unapaswa uweze kuzitawala hizo tamaa zako. Na hiyo inawezekana kabisa kwa sababu usipotengeneza mazingira haziwezi kuamka na kukusumbua. Kwa sababu maandiko yanasema moto hufa kwa kukosa kuni. Yani moto wote ule ambao yani ili uzimike ule moto ukikosa kuni za kuchochea huo unakufa. Kuna mstari mmoja kwenye kitabu cha Wimbo Ulio Bora inasema, na wasihi enyi binti Sayuni kwa paa na ayala, msiyachochee mapenzi mpaka yatakapoona vema yenyewe. Umeona? Maana yake kusiwe na kuni za kufanya nini?
Za kuchochea.
Za kuchochea. Lakini tusome mstari mmoja hapa katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 8 na wa 9.
Sawa.
Wakorinto wa kwanza 7:8 mpaka 9.
Sawa, Wakorinto wa kwanza sura ya 7
mstari wa 8 mpaka wa 9.
Sawa, mstari wa 7. Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 8 hadi wa 9 inasema, lakini nawaambia wale wasiooa bado na wajane ni heri wakae kama mimi nilivyo.
Huyo ni Mtume Paulo, manake amekaa hivyo hivyo
single.
Ndio maana amewaambia mstari wa 9.
Mstari wa 9, lakini ikiwa hawawezi kujizuia na waoe, maana ni afadhali kuoa kuliko kuwaka tamaa.
Kwa sababu ukiwaka tamaa utatamani tamani. Ndio hii Yesu sasa nayo iongelea. Umeona? Ndio maana akasema hapa ikiwa hawawezi kujizuia, kwa sababu yeye Mtume Paulo hapo alipo manaka amejizuia. Lakini hawa ikiwa hawawezi kujizuia ni afadhali kuoa ama kuolewa kuliko kuwaka tamaa. Ndio maana Mtume Paulo huyu anasema mjane hajafikisha miaka 60 akiona hawezi kukaa hivi hivi aolewe, aende akaolewe. Kwa sababu ya nini? Kuna tamaa. Sasa ufanyeje basi? Jambo la kufanya ni kujiepusha na mazingira yoyote yanayoweza kukupelekea kulipuka tamaa. Kwa mfano, mazungumzo yasiyokuwa na maana na mtu wa jinsia nyingine, kuchati chati ile. Hiyo inaweza ikakupelekea, kwa maana unaanza kuchati na mtu wa jinsia nyingine na wewe hapo haujaoa au hujaolewa. Unapoanza kuchati naye. Lakini pia kutazama video au picha zenye maudhui ya kizinifu, umeona? Lakini kuzungumza Habari hizo hizo na marafiki zako, kuwa katika mazingira yasiyo ya kujishughulisha. Mfano, mtu upo tu hauna kazi yoyote, umekaa tu, ni rahisi sana kupelekwa kwenye mawazo hayo na adui. Yani kwa sababu mtu ambaye yuko bize ni ngumu sana kuchukuliwa na hayo mambo.
Ndio.
Nakumbuka hata baba yetu aliye kutuambia kitu kimoja, kuwa hebu kuwa bize itakupelekea kuepuka kuenda kuingia au kuanguka kwenye dhambi zingine. Lakini pia kuwa msomaji wa neno na muombaji vitakusaidia sana kuwa mtu asiyetawaliwa na tamaa. Yani mtu ambaye haupo kwenye mahusiano. Wale walioko kwenye mahusiano ndio wao watasema tamaa zako, mwili wako ukilipuka, una mume una mke ndani. Lakini mtu ambaye hauko hivyo, jiepushe na haya mambo, yatakusaidia.
Ni kweli.
Na hivyo hata adui akitaka kukupeleka kwenye hali ya kutamani, kujengea picha au kutafakari, basi unaweza kuyakataa hayo mawazo haraka sana na ukaendelea kuwa salama bila ya kuzini moyoni mwako, kwa sababu umevidhibiti. Lakini pia kumbuka jambo hili si la wanaume tu, maana yake ni jambo la jinsia zote. Kwa hatupaswi kuishi maisha ya tamaa, ndio maana yake. Kwa hiyo aliyouliza Papa Limo kutokea Kisongo, maana yake Yesu alichokuwa anakiongea ni kitu tofauti na yeye alichokiongea, kwa sababu ujue kwa wanaume wengi huwa inaanza kutamani. Hata waulize wanaume waliooa. Yaani kwambii mimi nilioa tu kwa sababu nilijisikia kuoa na nikapiga simu nikaambia nileteeni mke. Na hata unaonaga hata watu wakimuuliza mtu naoa lini bwana, kuna mtu tumekutafutia. Jambo la kwanza nitumieni picha yake. Sasa kuta yeye ana vigezo vyake, umeona vigezo vyake, anataka mtu ambaye amejaa, amejaliwa, umeona. Lakini sasa picha inatumwa ni mtu pasi. Sasa anakuambia hapana, huyu hapana. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ameweka kwa wanawake na wanaume ni vitu tofauti. Nguvu ya wanaume iko kwenye macho, kwenye kuangalia. Yani wanaume huwa tunaridhika kwa kuangalia. Lakini wanawake nyinyi huwa mnaridhika kwa kusikia zaidi.
Yes.
Ndio maana unaona unaweza ukashangaa mtu, yani unamwangalia hivi unaona ni mtu wa ajabu, lakini ameoa mdada mrembo. Unajiuliza huyu ni vipi?
Maneno.
Maneno. Watu kiwauliza wakwambia huyu jamaa ni muongo huyu. Ana sound huyu. Umeona? Kwa sasa hivyo, kwa sababu ndivyo Mungu alivyoweka. Nguvu ya wanaume iko kwenye macho. Yaani mwanaume uwezo ukataka kwanza kumwambia maneno mengi, ndio maana ukuta mwanaume wanaojitambua. Ukianza kumsifia sana, unajua na hivi na yani kama vile unaona
anakusikiliza maneno ya kwanza tu. Unaelewa, anasema psychological mwanaume.
Yes.
Yani kwa sisi wadada tunapenda kuongea sana.
Ndiyo.
Lakini ukweli ni kwamba mnatusikilizaga sentence tatu za mwanzo.
Yes.
Zile zingine unakuwa hata haupo. Ndio maana tunaweza tukakutext mtu na mpenzi wake, mwanamke akatuma text hata 20. Sisi nini nini, nimekula, nimetoka, si didi. Mwanaume akaja kuzisoma akajibu message moja Hongera.
tu. Alafu kuanzia pale sasa, kama haujui namna wanaume walivyo, utaanza kusema hanipendi.
Amenichukuliaje? Kwa nini? Kwa nini? Yani jamani, yani mimi niandike message zote atume moja eti hongera. Jamani, hapana hapana.
Ndio.
Lakini ndio nature.
Nilikuwa namuuliza mtu mmoja, lugha zenu nyinyi wanawake, yani ili ujue kuwa mwanaume au mume wangu au mchumba wangu ananipenda ni ya vipi? Anasema mtoke kidogo mwende outing.
Na ukizidisha pia anachukia.
Umeona? Lakini alisema hivyo. Wakati sisi wanaume lugha yetu sisi, yani mimi lugha yangu kutafsiri kuwa huyu mtu nampenda ni kumiti mahitaji yake. Yani nijue kabisa. Yani ndio maana unasikia mtu anasema sasa wewe unataka nini? Chakula nimempa, nguo nimemnunulia, hiki ni alikihitaji, anataka nini? Unaona lugha gonga na hapo zinapokuja. Kwa hiyo ndio maana sasa ndio maana nikasema kuwa haya mambo kudhibiti hizo tamaa Afuata haya niliyoyaongea, lakini Papa Alimu alivyouliza maana ya Yesu haikuwa hiyo ambayo yeye ana nini anaiongea kwa sasa. Ina maana hata mtu nisianze kwanza, maana lazima kwanza nitamtamani kwanza alafu ndio baadaye sasa nimuapproach, nimwambie mimi nina mpango wa kukuoa, ndio maana yake. Lakini Yesu alichokuwa nakiongelea hapo, ndio maana nikasema, je, haturuhusiwi kabisa tata kutamani hata kidogo? Kwa sababu kwa wanaume hiyo ni nature, inaanza kwanza kutamani, Ukiachilia wazinifu.
Kuona.
Mia hapa hatuongelei wazinifu. Tunaongelea wale watu ambao wana mpango wa kuoa, kwa sababu kuna wengine sasa ni hit and run, hit and run.
Wanang'ata maembe yote kwenye kikapu.
Yes. Ndio maana akasema kwa wale ambao wameoa, tamaa zao hizo, hata ukisikia hiyo hali ya kutamani, nenda kwa mkeo. Lakini ambaye haujaolewa, jiepushe na mazingira hayo ya tamaa tamaa. Ndio kama hivi nilivyokuambia, kuchati chati na mtu ambaye ni wa jinsia tofauti, umekula na nini na hivi, hebu nitumie picha, umelalaje? Unafikiri mtaelekea na wapi? Mtaelekea kwenye kuanguka dhambini. Kwa hayo mazingira yote mtu lazima ajue namna ya kujiepusha nayo. Yes.
Kwa hiyo mwalimu, kwa kifupi, watu ambao hawajaingia kwenye mahusiano hawapaswi kutamani.
Ndio maana nikasema
Nimetamani, nimedhibiti hisia zangu, nishakosea mimi mbele za Mungu.
Ndio maana nikasema
Maana dunia, mwalimu, sasa hivi imetutengenezea mazingira ya yani kila mahali ukipita kwenye mtandao anatokea mdada mrembo, kwenye barabara amepita, kwenye hiki na sasa hivi ni warembo kweli, Vijana ni wazuri, wadada ni wazuri.
Kabisa.
Sasa hapa inakuwaje mwalimu?
Ndio maana turudi kwa Mtume Paulo alichokiongea, ni vyema kila mtu akawa na mke wake mwenyewe, akawa na mume wake.
Sasa sijajipata kimaisha mwalimu, sijajipata bado.
Aha, hujajipata.
Lakini nawaona nawatamani. Mimi sasa kila siku lazima nijitakase.
Ndio basi tuendelee na utakaso. Ndio maana ya kujidhibiti hisia zako. Unaona?
Mwalimu, na hivi vyakula tunavyokula na maisha tunayoyaishi. Ngoja mwalimu, usituweke kama kanisa la Waefeso au la Wakorinto.
Sasa Jackie,
Tuachane na Paulo, tupe mtazamo wako.
Sasa Jackie, tuende tu pale pale. Mimi ninajua mtu ambaye yuko busy na kazi. Ninalijua hilo.
Bize ya saa ngapi mwalimu? Na kuna muda wa kurelax.
Ndio maana nikasema mtu ambaye anajiweka busy na kazi, Tamaa zipo, umeelewa?
Robot.
Na hizo tamaa zipo, lakini lazima uzidhibiti. Ndio maana hapa nimekupa mfano, kwa sababu Mungu, kwa nini Mungu anasema ulafi ni dhambi wakati ametuumbia njaa? Lakini ambiwa kula kushiba mpaka tumbo limevimba, misuli imekaza ni dhambi. Umeona? Je, unafanyaje fanyaje? Maana kuna vitu vya kujidhibiti. Tuende baba alichokiongea, discipline in living. Umeona ile vipo, ni vitu viko vinatamanika. Hata Biblia yeye imesema usitamani mali ya ndugu yako, si ndio? Lakini je, ukweli kuwa hatutamani?
Tunatamani.
Nikikuona una simu nzuri hapo naitamani, kwa nimetenda dhambi? Lakini ni tamaa ya kuwa anayo ile na mimi nitakuja niwe nayo. Kwa hiyo hizo tamaa ni kuzidhibiti tu. Yaani mimi sina maneno mazuri zaidi ya
Kwa hiyo nikimwona dada mrembo kama ni mwanaume natamani, afu nasema Mungu anisaidie nipate wa kwangu, unapita unaondoka.
Ndio.
Lakini ushakutana na warembo wewe.
Hapo nafikiri vijana watakupenda sana kwa namna unavyowatetea.
Teacher.
Lakini ukweli turudi tu pale pale. Tukifuata maandiko, yaani nasema hapo vijana
Unaturudisha Efeso.
Ndio, sisi ni Waefeso.
Na tuko Tanzania. Tuendelee.
Lakini ukweli ni kwamba mambo yapo tu.
Yapo.
Ndio kile sasa ambacho nimekuambia kuwa uwezi ukazuia ndege kupita kwenye kichwa chako, lakini usimruhusu ajenge kiota. Na Yesu alichokuwa anakiongelea ni kujenga kiota. Ndio maana amesema amuangaliaye mwanamke, hakusema amuangaliaye mwanamke amezini naye. Angalia hiyo statement, amesema anayemwangalia mwanamke kwa kumtamani. Sijui kama hapo inaeleweka.
Amemwangalia hatua ya kwanza, ya pili akaongeza kumtamani.
Yes, huyo amekwisha kuzini naye moyoni.
Nani sana, maana ukishamwangalia ndo unapiga sasa picha kwenye macho, ndo kuna kitu unakiona na kile unachokiona kinakufurahisha, na katika kumfurahisha unamwangalia, unampenda.
Sasa shida vijana wa siku hizi wakiona hivyo mdada ndo hivyo ameumbika, Yaani haitoshi tu kumwangalia hivyo, yaani wanataka wakamwangalie zaidi. Ndio Yesu alichokuwa anamaanisha. Yaani haitoshi tu kumuona hivyo na nguo yake alivyovaa na umbo lake zuri, anataka akamwangalie zaidi. Umeona hiyo sasa ndio tamaa ambayo inapelekea. Kwa Mungu atusaidie.
Mungu atusaidie sana.
Kama Bwana angehesabu makosa yetu, nani angesimama?
Ni nani angesimama?
Sio kuwa hatuna macho, macho tunayo, lakini tunajizuia.
Kabisa.
Ukiongelea ile kibinadamu na kama wanaume.
Kabisa.
Wanaume kama maana wanaume ndio wanaotamani.
Wanatamani.
Yes.
Lakini siku hizi pia hata wadada, kwa sababu wanaume siku hizi wamekuwa adimu. Wakimwona mwanaume mzuri, hayo wanamDM.
Na ku-DM huko pia, alafu wengine waona mpaka sasa hivi hata mwanaume kama ana familia akwambia mimi sijali.
Kabisa, kama una
Madam tutue wote, ndio ulimwengu ulivyo. Sasa tunajiuliza ni andiko la Isaya linatimia au ni nini?
Kweli. Isaya ulisema nini?
Huko yeye alisema kuwa siku hizo wanawake 7 watampenda mwanaume mmoja na watasema tutajishughulikia ndisi chakula chetu wenyewe maadamu tutuitwe kwa jina lako.
Ni kweli, ndo dunia ilipofikia hapo mwalimu. Kabisa. Kwa sababu ngoja tuwe tu wazi. Wanaume wengi sasa hivi ukiwaona wazuri wamejisimamia. Wadada wengi tunasema huyu anaweza akanioa. Lakini ukienda sio mwanaume.
Ni kweli.
Sasa unabaki kama huyu sio mwanaume, mwanaume yuko wapi? Kwa ile siku unaenda unamkutana na mwanaume hata kama mko 20, hata uwazi. Yaani hiyo wala
Hapo sasa umeamua kufunguka namna ulimwengu ulivyo.
Ulivyo.
Na watu wasituhukumu, tunaongea ulimwengu ulivyo.
Yaani kama wewe hujajua ulimwengu ulipo, ngoja sisi tukusaidie.
Yes.
Sasa hivi hiyo ndio changamoto iliyoko kwa wadada wengi.
Yes.
Wanawake wamekuwa wengi, wamekosa mtu wa kuwaoa.
Kwa sababu nirudie hapo ulipoongea, kwa sababu wanaume wengi sasa hivi kuna wimbi hili la ushoga.
Wewe umeweka wazi sasa.
Yes. Ndio tuweke hivi ili watu waelewe. Kwa unakuta mwanaume ni yuko kweli smart na nini, yuko vizuri, kumbe hapo alipo ni mke wa mtu.
Yes.
Unaona, maana hiyo sasa adui ameharibu sana.
Kabisa.
Adui anapiga yani, unajua wanaume, kwa sababu hata uwe na shamba kubwa vipi, lakini kama hauna mbegu, maana yake lile shamba ni useless.
Wanaume.
Na ukumbuke mwanaume yeye ndio Mungu amempa kubeba uzao.
Yes.
Sasa huyo akipigwa manake
Nafikiria tamaa pia imeongezeka.